Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Ricardo Momo pamoja na Malaika. Ricardo Momo aliweza kufanya interview siku ya jana kwenye kipindi cha The Switch ambako alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mwanamke wake wa zamani Malaika. Sasa Ricardo Momo aliongea vitu vingi ambavyo kwa namna moja au nyingine vikashtua watu na nini, kwa sababu Ricardo Momo alianza kuelezea
Kwani wewe ni mke wa ngapi?
kwamba yeye hajatoa talaka kwa Malaika, yeye bado hajatoa talaka kwa Malaika. Na katika dini ya Kiislamu ni kwamba mtu kama bado, mwanamke kama bado hajapewa talaka na mumewe, manake bado wapo kwenye mahusiano na yule mume wake, na yule mwanamke haruhusiwi kuolewa na kama endapo ataolewa, yule mwanamume ana uwezo wa kwenda kushika ugoni tunasema, au sio, au kufanya fumanizi kwa mwanamke wake, kwa sababu ni mwanamke wake kihalali serikalini mpaka kidini, kwa sababu bado yule mwanamke hajapewa talaka. Sasa Ricardo Momo, manake watu wengi walikuwa wanajua kwamba Malaika yeye pamoja na Ricardo Momo tayari wameshapeana talaka na nini, lakini Ricardo Momo aliweza kuongea sentensi ambayo kidogo ilishtua watu kwamba hajatoa talaka. Unaona bwana. Kwa hivyo kadai ndoa ambayo Ricardo Momo kaweza kuoa ya sasa ni ya pili, ndoa yake ya pili, kwa sababu ya kwanza bado ipo yeye pamoja na Malaika. Tumsikilize Ricardo Momo alafu nikusomee maoni ya watu.
Kwani wewe ni mke wa ngapi?
Hii kitaalamu sema ni ndoa ya pili.
Mhm.
Kwenye kuwa mimi ni ndoa yangu ya pili nimeoa.
Ni mke wa ngapi? Kwa sababu tunafahamu ulikuwa na mke Bi Mariam.
Yaani maana yake ndio mke wa pili kitaalamu, maana ni ndoa yangu ya pili.
Ah, ni kwa mke mdogo.
Na toka mwanzo.
Yaani unajua unapooa, hiyo umeacha ama ukuacha.
Mm.
Mm.
Lazima unapooa unahesabika ni ndoa yako ya ngapi. Kwa mfano kwenye cheti pale.
Mhm.
Mm.
Kwenye cheti pale unaulizwa cha ndoa.
Mhm.
Ni ndoa yako ya ngapi?
Mhm.
Shamba mzuri.
Mm.
Kama ya kwanza unaandika ya kwanza, ya pili unaandika ya pili.
Yep.
Kwa hiyo hii ni ndoa ya pili, lakini kwa maana ya kwamba ndoa yako ya mwanzo bado ipo au hali yake iko vipi?
Ndio mwanzo sikuwa na mitihani na mpaka nyinyi mlifahamu, mliona kabisa na nilitangaza mimi kwenye maredio.
Mhm. Mhm. Ndio.
Shamba mzuri.
Ndio.
Kwa maana yake hii ni ndoa yangu ya pili, kwa maana kwamba ile ya mwanzo ilikuwa na mtihani.
Ambayo ndo rasmi.
Ya kwanza maana yake ni kwamba, yani maana yetu ni kwamba ya kwanza umeshatoa talaka au bado ndoa ipo na hii imekuwa ni ndoa yako ya pili, au ndoa yako ya kwanza bado ipo na huyu ni mke wako wa pili?
Ile ipo.
Bado ipo, hujatoa talaka.
Kwa maana hujatoa talaka.
Ameulizwa mwishoni hapo, manake hujatoa talaka. Ricardo Momo akasema ndio, sijatoa talaka. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo, kiukweli maoni ya watu ni mengi sana. Huyu akaja akasema, yani Ricardo Momo hataki kusikia kabisa kumwacha Malaika, kapenda kweli kweli pale. Na huyu akaja akasema sana, anampenda sana bado, kwa saa kwamba maskini, kwa saa kwamba bahati mbaya kapenda mwanamke mwenye kutaka starehe hatari. Huyu akaja akasema sana tu, lile zigo nadhani unaliachaje kwa mfano. Huyu akaja akasema unafikiri lile shape ni la kuacha kweli? Huyu akaja akasema hivi wewe unaweza kuacha kweli ule mkalio uende bila kinyongo? Na huyu akaja akasema kwamba kurambaramba midomo tu kutoa taraka. Huyu akaja akasema nimecheka kweli. Ukiona mtu anaongea na lambalamba midomo, jua wazi anaongea hana uhakika nalo. Yaani kwa ufupi anakuwa anasema uongo. Huyu akaja akasema pia kwamba anapenda sana huyu, anampenda sana maana hajampa talaka. Huyu akaja akasema pia kwamba anapenda kulamba midomo kweli kweli, kwa sababu kwamba sio kurambaramba midomo, jua kutofautisha kati ya R na L. Huyu akaja akasema pia kwamba Momo naye king'ang'a. Huyu akaja akasema kama Zuchu tu, kwa sababu kwamba umejisahau wewe. Huyu akaja akasema ningelikuwa mimi ndo niliyeolewa sasa hivi ningedai talaka. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Ricardo Momo hapo kwa Malaika una sita sita kujibu, hatukuelewi mkuu. Huyu akaja akasema we kuweza, kwa sababu kwamba wanaume hao. Huyu akaja akasema kwamba anampenda sana mwanamke ndo haeleweki. Kwamba anampenda sana yule mwanamke, sema yule mwanamke ndo haeleweki. Yasa kwamba huyu kaka mwehu kweli kweli, kwa mke gani yule Malaika? Yakaja akasema kwa mke gani? Ka unauliza kweli ama? Yakaja akasema unayajua mapenzi wewe. Yakasema kwamba nikimwangalia huyu kaka na maisha fulani yenye Kwamba nikimwangalia huyu kaka ana maisha fulani yenye unidhamu ndani yake. Propushani haziwezi, ni basi tu. Yakaja akasema kabisa walai, very very humble. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo mke wa kwanza wana faidi wenzie. Yakaja akasema yani wewe acha tu jamani, kwa sababu kwamba sasa kwa nini asimpe talaka yake? Anasema kwamba si ndo hapo sasa. Bado anampenda labda, kwa sababu kwamba maskini bibi harusi wanaume wengine bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwakitama ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba huyu bado anampenda sana Malaika, hawezi kumwacha. Vijana wa siku hizi bwana, mnasikitisha sana. Unategemea au unatengana na mwanamke na wewe unaona unaoa mwanamke mwingine, lakini kutoa talaka unashindwa. Unatafuta nini? Mbaya zaidi mwanamke anakwambia amesha move on, ana mpenzi wake. Hamuoni kinyaa. Unaulizwa unarambalamba midomo, umekiroga, nilikuwa kwamba amekiroga, nilikuwa na kuona wa maana sana. Anasema kuanzia leo nimekudharau kabisa. Yakaja akasema Ricardo Momo hawezi kukubali kumwacha Malaika. Kaka kaoza japo Malaika hana muda naye, anafanya mambo yake. Yakaja akasema acha ujinga wewe. Sasa pale bado unajihesabia una mke, mwehu wewe, mdangaji atakuwa mke. Au akaja akasema kabisa, yani anashindwa kuwa na maamuzi ya kiume. Ricardo Momo, piga talaka, endelea na maisha yako. Wacha kumwendekeza mtu ambaye mpaka taifa zima linajua mbabaishaji. Unajua muda mwingine wanaume tunatakiwa kuwa tunataka wenyewe kutendwa na wanawake kisa kuendeleza mapenzi. Sasa talaka inasubiri nini jamani mpaka muda huu haijatoka? Ya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.